Kila mchezaji ana story yake, lakini story ya Aziz ilianza muda mrefu.
Story yake.
Wakati huo sisi Young Africans hatushiriki mashindano ya kimataifa.
Mm.
Simba walikuwa wanacheza mashindano ya kimataifa na walikuwa group moja na ASEC Mimosas,
Mm.
Ndio.
na Aziz akaja kucheza hapa Dar es Salaam akafunga,
Mm.
Ndio.
na akacheza pia Abidjan nafikiri akafunga kama sijakosea, mechi zote mbili.
Akafunga ya.
Ni mchezaji ambaye alikuwa anatajwa sana, na wakati anatajwa anatajwa kwa muktadha wa kwenda klabu ya Simba, na ni nafasi nzuri mimi kwangu naitumia hiyo sana kutazama mechi za Afrika, kuangalia wachezaji wa Afrika wanaofanya vizuri, na nikavutiwa na Aziz.
Mm.
Nini kilichotokea? Mazungumzo around yalikuwa ni Aziz kwenda klabu ya Simba.
Ndio.
Hakukuwa kuna, sisi hatukuwa tunaonekana kama ni favorite wakati huo pia, kwa sababu hatushiriki mashindano ya kimataifa na wachezaji wanataka kuonekana nje.
Mm. Ndio.
Unawezaje kumconvince mchezaji ambaye anashiriki mashindano ya kimataifa kuja kucheza timu ambayo haina rekodi ya kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa?
Mm.
Kwa hiyo hiyo ilianzia hapo, na nikaanza kumfuatilia Aziz vizuri, tafuta namba zake nikazipata. Nilishawahi kufunga safari mimi kutoka hapa kwenda mpaka mji unaitwa Berkane huko Morocco
Ndio.
Mm.
kwa ajili ya kwenda kumuona Aziz anacheza, kumuona anacheza na kukutana naye na kujenga urafiki.
Yeah.
Mm.
Trip hiyo ilikuwa ni mechi ya mwisho ya group stage, inachezwa ASEC Mimosas na Berkane,
Ndio.
Mhm.
na Simba walikuwa wanacheza hapa Dar es Salaam kama sijakosea.
Mm. Mm.
Exactly.
Na wakati huo ASEC alikuwa akishinda anamtoa Berkane, anapata nafasi ya kwenda robo finali,
Ndio.
Mm.
na wakati huo Berkane akishinda naye anamtoa ASEC anakwenda robo finali.
Ndio.
Mm.
Nikaenda kuhudhuria ile mechi, na mechi hiyo iliisha kwa ASEC kufungwa goli 1 na Berkane,
Ndio. Ndio.
Mm.
na ndo mwaka ambao Berkane anachukua ubingwa wa CAF Confederation.
Anakuwa bingwa.
Mm.
Nilifunga safari mpaka Berkane.
Mm.
Berkane ni wapi? Unatoka Dar es Salaam Dubai, masaa 5.
Ndio. Ndio.
Dubai asubuhi pale nikafika usiku saa 5, nikaondoka saa 2 asubuhi kwenda Casablanca.
Mm.
Ndio.
Mm.
Nikafika saa 8 Casablanca mchana.
Ndio.
Mm.
Kumbuka nimetoka Dar es Salaam saa 10 hapa.
Ndio.
Mhm.
Kufika Casablanca saa 8 mchana nikapata connection ya kwenda mji unaitwa Oujda.
Mm.
Ni flight nyingine hiyo, lisaa moja na nusu.
Mm.
Ndio.
Kutoka Casablanca nikapata flight saa 4 usiku. Kwa hiyo ikabidi nikae Casablanca kuanzia saa 8 mpaka saa 4 usiku.
Mm. Ndio.
Saa 4 usiku nikapanda flight kutoka Casablanca mpaka Oujda, lisaa moja na nusu.
Mm. Mm.
Kufika saa 5:30.
Mm.
Kufika pale natakiwa nichukue gari kuendesha kutoka Oujda kwenda Berkane.
Ndio.
Mm.
Tazama hiyo trip hiyo.
Ndio.
Ndio.
Pale ni kilomita 75, kama lisaa moja hivi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nimefika mimi almost saa 7 usiku. Na hiyo ni zaidi ya masaa 24. You're talking about 30 hours
Mm.
Mm.
Na ni kwenda kujenga urafiki, kuzungumza
kumfuata mchezaji, kutengeneza urafiki na
Kumuona Aziz Ki anacheza.
naye, na ndo picha zile ambazo mlipiga pamoja.
kumuona.
Ama ndio.
Tulipiga picha tukiwa uwanjani, lakini sio zile ambazo za binafsi.
Zile za binafsi ni sehemu
Mm.
Hizo ni nyingine.
nyingine.
Hiyo ni Ivory Coast, hiyo ni Abidjan.
Huko kote tutafika huko.
Tutafika huko.
Ndio.
Kwa hiyo nikaenda pale, na wakati huo pale mimi na wachezaji wawili.
Mm.
Kulikuwa kuna mchezaji anaitwa Tuisila Kisinda anacheza Berkane,
Mm.
Yeah.
Ndio.
na wakati huo kulikuwa kuna mchezaji anaitwa Fiston Abdurazak alienda half a season kwenda kucheza Berkane.
Mm. Mm, nakumbuka.
Ndio. Mm.
Kazungumza nao, kwa hiyo tukawa tumeorganize baada ya mechi.
Mm.
Kabla ya mechi nikakutana na Ibenge pia head coach ambaye
Mm.
Mm.
pia ni rafiki yangu,
Wa RS Berkane
Mm.
alikuwa kocha wao.
wakati huo.
Mm.
Yes, akanipatia ticket za kwenda kwenye mechi. Nikaenda kwenye mechi. Baada ya mechi nikakutana na Fiston Abdurazak pamoja na Tuisila.
Tuisila.
Mm.
Ndio.
Tukazungumza, wakanipeleka sasa kwenye hoteli ya kina Aziz.
Mm.
Kuingia tu kwenye hoteli ya kina Aziz nika sneak in pale kiujanja ujanja.
Mm.
Nika sneak in nikaingia chumbani kwa Aziz, tukazungumza, tukafahamiana.
Mm.
Mm.
Tukazungumza vizuri, nikamwambia mimi na interest na wewe. Akaniambia umesafiri kutoka Tanzania mpaka hapa kwa ajili yangu? Nikamwambia yes,
Ndio.
Mm.
nimekuja kukuona na kukupa support, poleni leo umefungwa na nini, ndo alikuwa anatoka.
Mm.
Mm.
Basi baada ya hapo tukatengeneza huo urafiki.
Mm.
Mm.
Nikamwacha mimi nikarudi Tanzania.
Mm.
Nikawa nawasiliana naye. Bahati nzuri nikiwa kule kule
Mm.
Ndio.
akampigia mama yake kuonyesha kwamba kuna rafiki yangu amekuja kuniona.
Mm.
Mm.
Nikapata na namba ya mama yake.
Wow.
Mm.
Kwa hiyo tukawa tunaendelea pia kuwasiliana na mama, nikamwambia nataka kuja kutembea Ivory Coast.
Mm.
Njoo.
Mm.
Nikamwambia pia nataka nije na offer ya kijana wako.
Mm.
Mama akasema njoo. Kwa hiyo nikapanda ndege tena kutoka hapa kwenda
Abidjan.
Abidjan.
Abidjan
Ndio.
Na umbali wake ni mrefu mno.
kumfuata mchezaji. Abidjan tena ni safari nyingine, hapa mpaka Ethiopia, Ethiopia mpaka Abidjan.
Mm. Mm.
Tukafika Abidjan, nikakutana nao, tukakaa, tukazungumza. Nikamwambia mimi nina interest na mchezaji kwa muda mrefu na nimeshaonyesha interest na nishamfuata mpaka huko.
Mm.
Mama akaniambia taarifa zako zote ninazo.
Mm.
Lakini kiasi gani unampa mwanangu? Nikataja kiasi ambacho mimi naweza kukitekeleza.
Mm.
Mm.
Kiasi hicho kilikuwa kidogo kuliko club za Sudan ambazo zilikuwa zinaonyesha interest
Mm.
Mm.
na club kutoka Tanzania
Ndio.
Ndio.
ambazo zilishaweka hiyo interest.
Tayari Tanzania walishatuma.
Tayari kulikuwa kuna hiyo interest kabisa, na Unajua, nitakwambia kitu kingine cha ziada.
Mm.
Ndio.
Mashabiki wetu ni sehemu ya usajili, eh?
Oh.
You cannot run away from mashabiki.
Kweli.
Wanaweza kukudirect mchezaji mzuri.
Wow.
Kwa hiyo kuna saa unapaswa kusikiliza masikio, masauti za mashabiki.
Mm. Na mashabiki pia.
Na watakapokuja mchezaji mzuri hapa, they can point finger, huyu mchezaji mzuri.
Mm.
Kwa hiyo swala la Azizi kutakiwa na mashabiki
Mm.
Mm.
lilianza kabla hata ya viongozi.
Yeah.
Ndio.
Na pressure ilikuwa kubwa kwa hivi vilabu, especially wenzetu, kuhusiana na kumsajili mchezaji.
Mm. Mm.
Kwa hiyo offers zilisha kwenda.
Mm.
Na baadaye nikazungumza naye. Sasa hapo ndo zile dot sasa.
Mm.
Nani umemweka mahali pazuri?
Mm.
Kwa mfano mama tukawa tumezungumza kama mimi ni mzazi, huyu kijana wako atatoka huku atakuja kwangu. It's not going to be football 90 minutes.
Mm.
Ndio.
We will take care of him outside the pitch. Tutamsupport, tutamuunga mkono. Na Azizi kumbuka alishakwenda kucheza mpaka France, alishakucheza Spain,
Mm.
Yeah.
alishakucheza Europe. Ni sehemu ambayo hakuwa treated vizuri.
Mm.
Kwa mama alikuwa very conscious kuhakikisha anampeleka mtoto wangu mahali
Mm.
Mm.
ambapo kuna mtu atamshika mkono.
Mm.
Ndio.
Na hiyo offer nilimpatia.
Mm.
Lakini zaidi ya hapo ikaja issue ya Azizi ku cross check na wachezaji, kitu ambacho kilifanyika kupitia kwa Yakuba.
Mm.
Yakuba played a major role na baadaye akawa comfortable.
Yes. Mm.
Lakini kikubwa cha ziada ni jinsi gani unaiuza project yako kwa mchezaji.
Ndio.
Kwa hiyo ikanichukua baadaye nikafanikiwa.
Mm.
Sasa kilichotokea pale sasa, Azizi wakati namsign alikuwa bado na mkataba na ASEC.
Ndio.
Mm.
Kwa hiyo ukikumbuka kuna picha ambazo mbili zilitoka.
Mm.
Mm.
Moja nikiwa na mama yake
Ndio.
Ndio, ndio.
ambayo inaonekana kuna karatasi juu ya meza.
Ndio.
Mm.
Yule ulikuwa ni mkataba na mama alikuwa anaupitia, mama ndo anamsimamia.
Mm. Mamake ndo anamsimamia. Mm.
Anaupitia, na hiyo picha ilipigwa wakati tukiwa tunafanya majadiliano na kuusaini huo mkataba.
Mm. Sawa.
Mm.
Alafu kuna picha nyingine nilipiga na Azizi tu tukiwa tumesimama
Ndio.
Ndio.
bila ya mkataba.
Ndio.
Ndio, ndio.
Kwa nini nilifanya hivyo?
Mm.
Namba moja, Azizi alikuwa bado hajamaliza msimu na ASEC Mimosas.
Mm. Oh.
Mm.
Kwa hiyo kudisplay kwamba Azizi ameshikilia mkataba ni
Mm. Ni kosa.
Sanction.
kosa.
Mm.
That was hiyo mtu mwenye level ya juu kabisa ya uelewa ndo anaweza kuelewa hicho kitu.
Mm.
Ndio.
Mm.
Kwa hatukufanya hivyo kudisplay ule mkataba, na kuna watu walihoji kwamba mbona hajashika
Mm.
Hajashika mkataba.
mkataba.
Walianza kusema kwanza ni feki, picha zimeeditiwa.
Mm.
Wakaja.
Mara yule sio mama yake, sio meneja wake.
Yes.
I mean, saa nyingine sisi kama club, you have there's this element ya club yako kuwa inazungumzwa.
Mm. Mm.
Mm.
Lakini pia kulikuwa kunaonekana kwamba Yanga sio imara sana kumpata yule mchezaji.
Mm.
Kwa hiyo vitu vyote vinahusishwa.
Yeah.
Mm.
Ni sawa na leo club ndogo ikisema imemsajili Messi,
Mm.
Mm.
mchezaji labda ambaye ni mkubwa
Watu
Yeah.
kuliko club yake,
watajiuliza mengi.
Mm.
watu hii picha ni feki. Inawezekana picha ikawa kweli, lakini
Mm.
Mm.
picha ni feki na vitu kama hivyo.
Mm.
Sisi hatukuwa favorite kwenye kupata wachezaji wakubwa Afrika.
Mm.
Ndio.
Lakini kwambie jitihada kubwa zimefanyika.
Mm.
Na mimi naendelea kumshukuru Ghalib.
Mm.
Amekuwa na mchango mkubwa sana.
Mm.
Yeye ndo driving force ya kuhakikisha hivi vitu vinafanikiwa.
Ndio. Mm.
Atakwambia na kumotivate, bana mchezaji mzuri, lakini bana mchezaji anaweza kuwa expensive. Hapana, nenda kamsimamie. Mimi nitaligharimia hili jambo.
Mm.
Kwa mimi na play part yangu kidogo kuhakikisha mchezaji anakaa sawa, lakini Ghalib ana play major part kuhakikisha mchezaji anakuja.
Ndio. Mm.
Kwa mimi namshukuru sana, na without him leadership yangu mimi na wenzangu ingekuwa very terrible.
Mm.
Hata sasa hivi ana msaada mkubwa mno kuhakikisha kwamba timu yetu inasaidia.
Mm. Mm.
Na huu ni wito kwa wanachama wetu wa Young Africans.
Ndio.
Msaada wa Ghalib haupaswi kuwa ni permanent.
Mm.
Na ndio maana mkiona jitihada zetu kama uongozi kuhakikisha kila siku tuna strike deal mpya, hata kama ni ya milioni 100, milioni 200, kuhakikisha ya kwamba tunapunguza burden ambayo tunampatia Ghalib.
Mm. Mm.
Mm.
Na hii itatufanya sisi club kuwa sustainable kwa muda mrefu.
Mm.
Mm.
Tutengeneze means za kuwa imara wenyewe.
Mm.
Na Ghalib aje kuweka ice on the cake. Sisi tutengeneze keki, yeye aje kutuwekea ile decoration.
Mm. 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 Mm.
Lakini wanachama na wapenzi wa Young Africans tunapaswa kulipa ada zetu, tunapaswa kusimama karibu na timu yetu, tununue product, tuje uwanjani ili kusupport timu yetu.
Ndio.
Mm.
President, umesafiri kwenda nje Ulaya. Umeona wachezaji wa Ulaya namna ambavyo wana behave kwenye level ya professionalism. Wewe ni mhudhuriaji mzuri wa mazoezi ya Young Africans Avic Town. Ziko behaviors gani ambazo kwa wachezaji wako ukikaa ukilitazama lile kundi la wachezaji wakati wako mazoezini, unaona kuna vitu ambavyo wameviadapt kutoka nje ambavyo vinawapandisha Yanga kwenye standards hizo ambazo klabu inaweza kufika mbali? Ukikaa unapata feeling kwamba hizi tabia ndizo tabia ambazo wachezaji wenye professionalism wanapaswa kuwa nazo.
Ni kweli. Labda nichukue fursa hii pia kueleza development ambayo Young Africans imeifikia.
Sasa hivi kwanza technical staff zetu ambazo tunazileta, most of them ni high level. Kwa hiyo mode of professionalism iko kuanzia kwenye technical staff. Mwalimu anaandaa programu yake mapema, atawashirikisha technical staff yake kwenye kuandaa hiyo program. Watakuwa na vikao vya kujadili mpango wa mazoezi kwa siku hiyo, kitu ambacho zamani hakikuwepo. Zamani unamkuta tu mwalimu anakuja na firimbi saa 9:30 au saa 10, panga koni, mnacheza.
Panga koni.
Sasa hivi unaweza kuona saa 6 mchana kuna kikao cha technical staff kuelekea kwenye mazoezi, sio mechi.
Ndio.
Wanakaa wanajadili tunatengeneza program gani leo kwa ajili ya hiki kitu. Kwa cha kwanza kimeanza kwenye level ya technical staff ambao hao ndio wasimamiaji wa timu wa kwanza. Eneo la pili ni aina ya wachezaji ambao tunawaleta kwenye timu. Professionals ambao wanakuja wana msaada kiasi gani kwenye kuongeza.